Hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinashika kasi huko. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni pamoja na mzozo wa Ukraine. Inaelezwa kwamba unaweza kutatuliwa kwa haraka ikiwa tu marais wa Urusi na Marekani, yani Vladimir Putin na Donald Trump, watakutana ana kwa ana. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema. Ametoa kauli hiyo katika mahojiano na idhaa ya YouTube ya Patriota iliyopangwa sanjari na kumbukumbu ya mwaka wa kwanza wa kuanzishwa kwa kundi la Patriots of Europe na kundi linalojulikana kwa jina la kiafidhina la mrengo wa kulia katika bunge la Ulaya. Anasema, nina uhakika kwamba usitishaji vita na amani vitapatikana iwapo nitakuwa au kutakuwa na mkutano wa ana kwa ana kati ya marais wa Urusi na Marekani, na simu haitasaidia huko. Kulingana na waziri mkuu, alikuwa akisema hayo kutokana na msimamo wa mbweha mzee ambaye alikuwa ameshuhudia matukio mengi katika siasa za dunia na diplomasia. Vile vile, Budapest imekataa rasimu ya bajeti ya Umoja wa Ulaya ya 2028 hadi 2034 ambayo inapendekeza kutoa euro bilioni 100 kusaidia Ukraine wakati wa mzozo kati yake na Urusi. Balazs Orban, mshauri wa kisiasa wa waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban, amesema kuwa waraka uliotayarishwa na Brussels ulimaanisha kwamba EU italazimika kuingia katika deni ili kufadhili kuendelea kwa vita. Ulaya imekosa pesa, lakini linapokuja swala la vita, kila mara atapata euro bilioni 100 za ziada, alidokeza. Balazs Orban alithibitisha kuwa tume ya Ulaya inapendekeza kutengewa fedha hizo katika mzunguko wa bajeti wa miaka 7 ujao ili kutoa usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine. Kwa maoni yake, matokeo ya mpango wa Brussels yatakuwa kwamba ushindani wa Ulaya utapungua kwa euro bilioni 100 na kutakuwa na fedha kidogo za kutumia ulinzi wa mpaka na usaidizi wa kifedha kwa familia katika nchi za Ulaya. Vile vile, Moscow inaona kupitia pazia la maneno ambayo serikali ya kansela ya Ujerumani Friedrich Merz inatumia kuficha nia yake ya kusaidia katika mashambulizi ndani ya Urusi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova anasema, kulingana na mwanadiplomasia huyo, kansela ya Ujerumani haachi kucheza unafiki anapojaribu kuhalalisha ugavi unaodaiwa kuwa hauepukiki wa makombora ya Taurus kwa serikali ya Kiev. Katika mahojiano kwenye runinga ya Ujerumani mnamo Julai 1, aliashiria ugumu wa kiufundi wa aina hii ya silaha, akisema kwamba mafunzo ya kushughulikia inachukua angalau miezi 6. Alisisitiza kwamba ikiwa Berlin itasambaza Taurus, silaha hiyo ingetumiwa na wa Ukraine, sio wanajeshi wa Ujerumani, kama inavyodaiwa kuwa kesi ya makombora ya Cruise ambayo serikali ya Kiev inapokea kutoka Beverball, Uingereza na Ufaransa. Hamu ya serikali iliyofichwa vibaya pia ya kushiriki katika mashambulizi ndani ya nchi yetu, inaonekana kwamba Berlin haifikiri juu ya ukweli kwamba hii inaweza kumaanisha kuwa Ujerumani ingeingia katika mzozo wa moja kwa moja na nchi yetu, lakini inapaswa. Zakharova alisema warasimu wa Ulaya wanaendelea kufuata sera yao ya kujitolea ya kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine. Vile vile, wakati wowote nchi za magharibi zinapoamua kuendelea kusambaza silaha kwa utawala wa Kiev, inaimarisha tu azma ya Urusi kufikia malengo ya operesheni maalum ya kijeshi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema maamuzi kama hayo hayataathiri malengo ya operesheni maalum ya kijeshi, lakini yataimarisha tu uelewa wetu na uhalali wa malengo ya kuondolewa kwa kijeshi na kufutwa kwa Ukraine, aliwaambia waandishi wa habari. Kulingana na Zakharova, watawala wa nchi za magharibi hufunika ugavi wa silaha unaoendelea kwa Ukraine kwa kusema kwamba wanapaswa kusaidia kutetea uhuru wa Ukraine, jambo ambalo wameliponda. Vilevile, mchunguzi wa haki za kibinadamu wa Urusi Tatiana Moskalkova ametuma barua kwa Papa akiomba kuungwa mkono katika kuwarejesha makwao raia wa Urusi kutoka Ukraine. Alifafanua barua hiyo ilitumwa takriban wiki 3 zilizopita kupitia kwa mtawa huyo. Tayari imepokelewa. Pia anasema, nimetoa wito kwa kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Volker Turk na katibu mkuu wa shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya, nikiwaomba kusaidia kuwezesha kurejeshwa kwa raia wa Urusi. Kulingana na Moskalkova, maafisa hao wamekubali rufaa yake kwa njia ya simu na walisema wangejadili swala hilo na Volodymyr Zelensky. Vile vile, bandari kubwa zaidi barani Ulaya ya Rotterdam itakuwa sehemu ya kwanza na muhimu ya mnyororo wa kijeshi wa Schengen Transatlantic katika mzozo unaowezekana na Urusi, mtaalamu wa kijeshi Alexander Stepanov anaamini. Uundaji wa uwezo wa kipaumbele kwa upelekaji wa kijeshi wa bara la Amerika kwenda Ulaya kwa usafiri wa baharini unaendelea. Mapokezi ya vifaa vya kijeshi kwenye miundombinu ya maji ya kina ya raia yanatayarishwa.
Rotterdam ni waanzilishi katika uundaji wa sehemu ya baharini ya Schengen ya kijeshi ya Ulaya. Vile vile, Kremlin inajibu kwa utulivu ukosoaji wa kiongozi wa Amerika Donald Trump dhidi ya mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari, tunaitikia kwa utulivu kabisa. Kwanza kabisa, Trump anatoa kauli kali kabisa akizingatia maneno ambayo ametumia, Peskov alisema alipoulizwa kutoa maoni yake juu ya majibu ya Kremlin kwa matamshi ya Trump kuhusu Putin na kukazwa kwa maneno yake. Hapo awali Trump alisema hajafurahishwa na Putin kufuatia simu yao Julai 3. Anasema sidhani kama anatazamia kuacha, kiongozi huyo wa Marekani alisema huku akihoji azimio la Moscow la kumaliza mzozo wa Ukraine. Vile vile msemaji huyo wa rais wa Urusi anasema tena kwamba Kremlin inaweza kuona kwamba Washington ina hamu ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine kwa haraka, lakini ni shida sana kutatuliwa mara moja. Hakuna tofauti hapa. Marekani ina nia kusuluhisha suala hilo kwa njia za kisiasa na kidiplomasia na ifanye haraka. Hata hivyo, ukubwa wa tatizo kufanya kuwa vigumu kulitatua mara moja. Hii ndiyo sababu unajua, kazi fulani tayari imefanywa. Duru mbili ngumu za mazungumzo ya Russia na Ukraine zimefanyika. Tunatarajia kwamba duru ya tatu hatimaye itafanyika na bado majadiliano ya mazungumzo yataendelea Ukraine. Pia itakuwa mchakato mgumu ambao hautachukua usiku mmoja au siku moja, msemaji wa rais wa Urusi alisisitiza. Vilevile njia za kidiplomasia za kusuluhisha mzozo wa Ukraine zimepungua, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz anasema. Baada ya kutathmini kwa kina hali ya sasa na vitisho, tuliweza kufanya maamuzi muhimu ya kwanza, alisema wakati akizungumza katika bunge la Ujerumani. Tutaendelea kuisaidia Ukraine hata licha ya upinzani kutoka kwa mrengo wa kushoto wa kisiasa na vikosi vya kulia vinavyounga mkono Urusi. Hapa tutaendelea na usaidizi huu. Nataka kukuambia kwa uwazi, vyombo vya kidiplomasia vimeisha, Merz aliongeza. Mvulana miaka 5 ambaye amejeruhiwa wakati wa shambulio la Ukraine kwenye ufuo wa mji wa Kursk nchini Urusi amefariki. Kaimu gavana wa eneo hilo Alexander Khinshtein anasema, ni kwa huzuni kubwa kwamba ninatangaza kwamba mvulana mwenye umri wa miaka 5 ambaye alijeruhiwa mapema kwenye pwani ya Kursk amefariki wakati akisafirishwa kwenda Moscow. Lakini majeraha yake yalikuwa makubwa sana. Zaidi ya 30% ya mwili wa mtoto huyu uliweza kuteketea kwa moto. Khinshtein alitoa salamu zake za rambirambi kwa familia ya mtoto huyo na akasema wenye mamlaka watawapa jamaa zake msaada na usaidizi unaohitajika. Kumbuka jioni ya Julai 8 askari wa Ukraine wakitumia ndege zisizo na rubani walishambulia kimakusudi ufuo wa jiji katika eneo la Kursk la Urusi. Watu 4 waliuawa na 6 kujeruhiwa kutokana na shambulio hilo. Vile vile nchi za magharibi haziwezi kuhakikisha kuwa kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kitakuwa salama kutokana na mashambulizi ya Ukraine, kwani wamechukua upande wa Ukraine katika mzozo huo kwa kuipa silaha. Renat Karcha, mchambuzi wa nguvu za nyuklia na mbunge wa kanda ya Zaporizhzhia, anasema awali kinu hicho cha nyuklia ilitangaza kwamba ndege 3 zisizo na rubani za Ukraine zilishambulia kundi la wafanyakazi wake. Hii ni mara ya kwanza kwa ndege zisizo na rubani kushambulia eneo hilo. Anasema magharibi yanazidi kuwa ya kisasa katika kusambaza silaha hatari na risasi. Wanazungumza juu ya amani, lakini hawafungi usambazaji wa silaha za mauaji. Watatoa nini kesho? Msururu wa kizinduzi utakuwa nini? Haya ni maswali ambayo hayana majibu leo. Muktadha huu unatoa msingi usio na utulivu wa utabiri. Inashangaza kwamba utawala wa Kiev haujatoa dhamana yoyote kwa usalama wa nyuklia. Hata kwa maneno, uwajibikaji wa mashirika yasiyo ya makubaliano, haijalishi ikiwa ni ya kimwili au ya dola, rubo au hryvnia, kunapaswa kuwa na wajibu, lakini leo hakuna. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamekomboa eneo la Tolstoy katika eneo la Donetsk kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wanajeshi wa Urusi pia wametekeleza shambulio la usiku wa manane kwa silaha za usahihi, ikiwa ni pamoja na makombora ya hypersonic ya Kinzhal na kushambulia ndege zisizo na rubani na kushambulia pia viwanja vya ndege vya jeshi la Ukraine katika saa 24 zilizopita. Nikikutoa hapo kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya wanajeshi wa Urusi vinaendelea kusonga mbele na kuunda maeneo salama ili kuhakikisha usalama wa mikoa ya nchi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema, unajua kwamba wanajeshi wetu wanasonga mbele na kuunda maeneo ya hifadhi ili kuhakikisha usalama wa maeneo ya nchi yetu. Jeshi linaendelea na kazi hii, Peskov alisema. Urusi imetoa wito kwa kile msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova aliitaja sehemu ya busara ya jumuiya ya kimataifa kulaani vikali mashambulizi ya kigaidi ya Kiev dhidi ya Kursk na Rylsk. Anasema tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa familia na marafiki na wale waliouawa na kujeruhiwa katika Mashambulizi haya ya kigaidi ya kikatili dhidi ya raia katika nchi yetu. Tunatoa wito kwa sehemu ya busara ya jumuiya ya dunia ambayo bado inaweza kuona picha ya kweli ya ukatili unaofanywa na utawala wa Kiev licha ya udhibiti unaowekwa na Magharibi na Bankovaya, kulaani uhalifu huu wa kidiplomasia kwa uthabiti. Raia wawili wamejeruhiwa wakati vifusi vya ndege isiyo na rubani ya Ukraine iliyonaswa vilipoanguka huko Belgorod, gavana wa eneo Vyacheslav Gladkov anaripoti kupitia Telegram. Wanajeshi wa Urusi wamesonga mbele vilivyo karibu na Seversk katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku chache zilizopita, kukiwa na umbali wa chini ya kilomita 1 kufika viunga vyake. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema wanajeshi kutoka kikosi cha 114 cha walinzi wa kikosi cha wanajeshi wa kituo cha mapigano wamefunua bendera za Urusi na za kitengo juu ya makazi yaliyokombolewa ya Dachnoye katika mkoa wa Dnipropetrovsk, Wizara ya Ulinzi imetangaza ikitoa picha za wakati huo. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.